الحمد لله، الحمد لله يا إله الناس، بحق أحمدك بغير الوسواس. حمد لديك يا إله الناس بما خلقت من الحديد والجنس، والصلاة والسلام بغير الوسواس على محمد خير قول والجنس، وعلى آله ذوي الأخلاص وصحابته منهم أبي بكر الصديق. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها عباد الله. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika suala la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna ufaulu wa hapa duniani, lakini na akhera, ambapo ndipo mahala ambapo kila mmoja lazima ataelekea huko akhera, akitaka asitake, lazima atakwenda akhera. Na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kutatufanya kuyakumbuka sana mauti, na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pia kutatufanya sana tuyafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka au ametuamrisha, na itatufanya tuyaache yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametukataza, kwa sababu tunayakumbuka mauti siku yoyote, wakati wowote, muda wowote, yanaweza kumfika mtu yoyote katika mazingira yoyote. Hivyo maandalizi ni kitu kilicho bora sana katika kuyafanya yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo ametuelekeza kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ama unwani ya khutba yetu ya leo bila shaka tutaielezea katika suala zima la maandalizi ya saumu. Tupo katika mwezi wa Shaaban, na bila shaka katika masiku machache yajayo, iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia uhai, basi tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao bila shaka ni moja miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Sasa hizi nguzo tano za Uislamu, mmojawapo ni saumu, kufunga. Sasa hii katika funga yenyewe kuna nini na nini? Na je, ndani ya saumu inatakiwa tuiandae katika mazingira ya hali ya aina gani? Lakini tunapata nini katika saumu pale ambapo tunapoifunga kwa mujibu wa namna tulivyoelekezwa naye Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa namna tulivyoelekezwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, Allah anatupa amri ndani ya Qur'an. Tena Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa harfu au adatun nida, akiwanadia watu walio mbali na walio karibu. Ndio maana ikaanza na ya adatun nida mabniyu ala sukun a'ammu lilmunad lilqaribi walbaid wa huwa muakkadu. Ayu adatun nida mabniyu ala dhamm mujibatuha ha'u tanbihi ba'daha mabniyu ala sukun wa huwa tawkidu lafdhi wal ha'u litanbihi wa tawjihi sami'i ila jihati almutakallim. Watu wa nahau wanasema hapa imetumika harufi inayonadi, inayoita kwa walio mbali na walio karibu. Allah anasema ya ayuha, enyi ambao mlio mbali na mliye karibu. Na hii ha inafanya kazi ya kumzindua anayesikia ili amwelekee msemaji anachotaka kusema ni kitu gani ambacho kwacho watu watapata faida, watapata manufaa kupitia katika hicho kinachosemwa. Ndio maana maneno yakaja katika hali ya namna hiyo. Allah anasema kutiba alaikumus siyam, enyi wanadamu mmefaradhishiwa Saumu, na neno likaja kutiba ni fi'lu mabniu liman lam yusamma fa'il, ni kitendo ambacho fa'il hajatajwa na hakutajwa maalum, kwa sababu faida za saumu ni nyingi sana sana sana, ndio maana fa'il hakutajwa, alafu naibul fa'il akawa yanubu manabal fa'il. Kwa sababu hiyo saumu ina manufaa makubwa kwa mfungaji kuanzia hapa duniani na akhera, na ndipo tunataka tuyaone baadhi ya mambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, sio nyinyi tu ummati Muhammad ya kwamba nyinyi ndio ambao mlopewa saumu, la, bali Allah anasema ni kama walivyofaradhishiwa watu waliokuwa kabla yenu, kwa maana katika nyumati zilizopita nao walikuwa na saumu, ingawa baadhi ya nyumati saumu zao zilikuwa zinatofautiana sana na saumu ambayo tunayofunga sisi katika zama za ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini Allah mwishoni kabisa mwa aya hii akasema la'allakum tattaqun. Hii laalla kwa watu wa balagha wanasema tufidu tahqiqi, maana yake hakika mtakuwa wacha Mungu. Yoyote yule ambaye anayetaka kuwa mcha Mungu, basi miongoni mwa mambo ya msingi ajilazimishe sana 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 katika suala la funga, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametangaza dhahir shahir kabisa ya kwamba yoyote atakayefunga vizuri kwa sharti zake, akakamilisha arkani zake, nguzo zake, akaenda vizuri katika sunani zake, basi bila shaka mtu huyu atakuwa ni mcha Mungu kwa mujibu wa maelekezo ya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni vema na ni bora sana sana tufate maelekezo ya Allah ili sote tuwe wacha Mungu, na malipo ya mtu kuwa mcha Mungu ni kuingia katika janna, kwa maana katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza kabla sijaanza kueleza kwa ufasaha kabisa katika maandalizi na saumu yenyewe, lakini kadhalika tutatoa namna ya kuwafahamisha baadhi ya watu ambao wamekuwa wakituuliza mara kwa mara kuhusiana na mtu ambaye amefunga saumu au mtu ambaye alikuwa mgonjwa katika Ramadhani iliyopita, lakini ikaja kumbainikia sasa hivi ni mwezi wa Shaabani na anaona kabisa hataki funga, bado atajikuta ile saumu ambayo anayoilipa anayofunga kama qadhaa itakwenda kuingia mpaka katika mwezi huu wa Ramadhani uliopo sasa hivi. Sasa maswali mengi ambayo tulikuwa tunaulizwa, nifanye nini katika hali ya namna hii? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hutuba yetu hili nalo tutaweza kuliweka vizuri ili kadhalika watu wafahamu inakuwaje, utaratibu upoje, ulamaa wamesemaje, na Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza jambo la kwanza tukatazame mustalah wa neno as-saum kwa madhahibi al-arba'a, madhhabi zote nne. Kwa maana tukianza kwa al-Imamu Hanafi, yeye anasema mustalaha huu wa saum una maana gani? Alafu tutakuja kumtazama al-Imamu Maliki, yani katika madhhabi ya al-Imamu Maliki mustalah wa saum wao wameufasiri katika hali ya aina gani? Kisha tutakwenda kutazama mustalah wa saumu katika madhhab ya al-Imamu Shafi'i, na kisha tutakwenda kutazama mustalah katika madhhab ya al-Imamu Hanbali. Je, wamesemaje katika mustalah huu? Alafu ndipo utatupelekea katika kuyajua vema yale ambayo tunayakusudia, ambayo yatakayotufanya mimi na wewe tuwe wacha Mungu iwapo tutapita katika njia zilizokuwa sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ukitazama katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi, ukisoma katika fiqhu al-madhahib al-arba'a, utakuta ameeleza kwa ufasaha al-Imamu Hanafi, anasema arafuhu bi annahu al-imtina'u an thalathat muftirat, ya kwamba tunaposema neno saum, mustalah wa neno saum wameliwekea taarifu katika upande wa madhhabi ya al-Imamu Hanafi, wao wanasema linafasirika katika hali ya aina tatu. Hali ya kwanza wanasema al-aklu wash-shurb wal-jimaa, ya unaposema saumu Maana yake ni mtu kujizuia kutokana na kula, yani usile chakula cha aina yoyote, lakini kadhalika washurbu, na kunywa kinywaji cha aina yoyote, waljimau, na hata kuingilia. Unaye mke wa halali, lakini ndani ya mchana wa saumu, maana yake haitaki wewe kukutana na mkeo, kwa sababu istilahi inasema ni kujiziwia kutokana na vitu kama hivyo. Lakini kadhalika waljimau min qibali shakhsin muayyanin fi waqtin muayyani lidhalika ma wujudi nia, lakini hata sala la kuingilia tena na kula, lakini kadhalika na kunywa, hivi vyote vitaziwiliwa kwa wakati maalum. Wakati huo min tului lfajri ila ghurubi shamsi, ni pale ilipoanza kuchomoza alfajiri na mpaka jua linapozama. Yani kuanzia kuchomoza alfajiri kuja kwa mchana mpaka inafika alasiri, inakuja jioni, kwa maana unapoingia wakati wa magharibi. Hapa sasa ndipo unaweza sasa, inapofika tu magharibi, unaweza ukala, unaweza kukutana na mkeo, unaweza kufanya yale ambayo ya halali yaliyoruhusiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na taarifu kutoka kwa madhhab ya al-Imamu Hanafi, yeye ameeleza katika hali ya namna hiyo. Lengo tuje tuone makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala aliyoweka Allah katika saumu, na bila shaka tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika madhhab ya al-Imamu Malik anasema arafuhu bi annahu al-imtina'u an shahwatai al-farji wal-fammi ay au ay shay'in yaqumu maqama ahdihima ta'atan lillahi ta'ala ma wujudi niyati qabla waqti al-fajri au fi waqtihi bihaythu yakunu hadha al-imtina'u shamilan nahar kamilan. Nasema katika istilahi ya madhhab ya al-Imamu Malik, wao wamearifisha saumu ya kwamba biannahu al-imtina'u an shahwatai al-farji wal-fam, ya kwamba saumu maana yake ni mtu kujizuia kutokana na matamanio ya hali ya aina mbili, kwa maana matamanio ya tupu, lakini walfami na mdomo. Kuna watu wanafunga hawali chochote kinachotakiwa kula, lakini matusi kwao ni vitu vya kufikia. Hii ni hatari sana. Kuna watu hawali kile ambacho kinachotakiwa kula, lakini kusengenya kwao katika mchana wa mwezi wa Ramadhani sio kitu kinachoshangaza kupitia wao. Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Al-Imamu Maliki, upande wa madhhabi ya Al-Imamu Maliki anasema tunaposema neno saum ni kujiziwia kutokana na matamanio ya kinafsi, lakini kadhalika na kuziwia mdomo wako. Tazama unasema nini. Yani ni vema ulitazame unalotaka kulisema kabla hujalitamka. Hapo tunaweza tukaenda vizuri na tukafikia malengo ya kuwa wacha Mungu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au ay shay'in yaqumu maqama ahdihima ta'atan lillahi ta'ala, au kadhalika kujiziwia na kitu ambacho kinasimama sehemu ya sehemu hizi mbili, kwa maana sehemu ya mdomo wako na kinachosimama katika sehemu ya matamanio ya nafsi yako kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ma wujudi niyati qabla waqti alfajri, lakini hii inakwenda sambamba ipatikane na nia kabla ya wakati wa alfajiri au katika wakati wenyewe wa alfajiri, na hii nia iende sambamba na mtu kujizuia katika mchana kutwa bila kujikuta anaingia katika mambo ya muharramat, mambo yaliyoharamishwa katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika ukienda katika mustalaha, katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, wao wanasema arafuhu bi annahu imtina'un muayyanun. Upande wa al-Imamu Shafi'i wanasema neno saumu ni kujiziwia, yani taarifu yake ni kujiziwia kutokana na shay'un muayyan, vitu vilivyobainishwa, kwa maana chakula, kinywaji, pamoja na sala zima la mubasharatul jinsia bi shakhsin muayyan, tena kwa mtu maalum, siye mtu yoyote tu inatakiwa afunge, la, bali ni watu maalum. Watu hao maalum ni watu gani? Kwanza awe ni mtu Muislamu, awe na akili timamu, awe mumayyiz, awe mukallafu shar'an, awe ni mtu ambaye sheria inamkalifisha kulifanya swala hilo. Yani asipatikane mtu akamlazimisha asiokuwa Muislamu lazima afunge.
Yani ili mtu afunge inatakiwa awe Muislamu, isipokuwa mtu ambaye sio Muislamu anahitajika kuelezwa nidhamu na heshima ya mwezi wa Ramadhani. Hataki amua kula basi ale kwa adabu, ajifiche fiche, basi asiwe ni mtu ambaye amekuwa hadharani watu wanamuona katika mazingira kama hayo, kwa kuhofia kushawishi watu wengine kuingia katika majambo mabaya katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika na hiyo saumu yenyewe sio lailan wa nahara, kwamba usiku na mchana, la, bali fi waqtin muayyanin, katika muda uliobainishwa na sheria. Ya maana yake kuanzia pale ilipochomoza alfajiri mpaka pale linapozama jua. Hii ni taarifu kutoka kwa watu wa, yani katika upande wa al-Imamu Ash-Shafi'i na upande wa al-Imamu Al-Hanbali, arafuhu bi annahu imtinau an ashya'in makhsusa, wao wamewekea taarifu ya kwamba watu ni kujizuia kutokana na mambo maalum au vitu maalum, fi awqatin makhsusa, tena katika nyakati maalum, min shakhsin makhsusi mawjudi nia, tena kwa watu maalum pamoja na kupatikana nia. Yani ukitazama taarifu zao, yani katika madhahibi zote nne ni kama mutaradifun, taarifu zao zinakwenda sambamba katika sala zima la saumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka katika hali ya namna hiyo, leo tupo katika mwezi wa Shaaban, lakini tunataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Hapa sasa watu inatakiwa tuanze kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kabisa. Kwa maandalizi hayo yatatupelekea mimi na wewe, iwapo tutafunga vema, basi bila shaka tutakuwa wacha Mungu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa maandalizi, hasib nafsaka, ihesabu nafsi yako, itazame nafsi yako katika masala ya khairati. Je, wewe upo katika mstari wa mbele? Hapa ndio inatakiwa ndani ya mwezi huu tuanze kujihesabu katika yale mambo ya khairat. Jambo lolote ambalo ndani yake lina kheri, jihisabu mwenyewe. Je, wewe ni mmoja katika wale watu ambao katika khairat wanaziendea mbio? Au wewe ni mmoja katika wale ambao katika khairati wanazikimbia? Hii tathmini nafsi yako katika mwezi huu, ili utapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii itakupelekea wewe kuwa ni mmoja katika watu walio wacha Mungu. Na ucha Mungu unapatikana katika kuacha mambo machafu na maovu na kuyafanya anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah anasema tusali khamsu salawat, swala tano, na wewe umekuwa ni mtu ambaye unazembea zembea katika sala, basi ukiwa ndani ya mwezi huu iandae nafsi yako na uiahidi kutoacha ibada ya sala kuanzia katika mwezi huu kwenda katika mwezi wa Ramadhani, ambao ndio chuo maalum kwa ajili ya kutufunza masala haya, la kisha baada ya hapo na kuendelea mpaka mwisho wa maisha yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iandae nafsi yako we mwenyewe, unajua wapi unateleza, unajua wapi unapokosea. Hapo sasa ipige vita nafsi yako ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafsi ina tabia katika mambo ya kheri kukuambia usifanye, ndiyo ilivyo nafsi. Na ndio maana al-Imamu Ali ana maneno makubwa ambayo anayoyasema. Anasema, wan-nafsu ta'lamu anni la usaddiquha wa lastu urshidu illa hina usiha. Anasema na nafsi yangu inajua kabisa anni la usaddiquha, ya kwamba mimi sina tabia ya kuikubalia nafsi yangu ifanye vile inavyotaka, inipeleke peleke tu na mimi niende. La, nafsi yangu inajua mimi nakataa kabisa kitu cha namna hiyo. Walastu urshidu illa hina usiha, na mimi sikuwa ni mwenye kuiongoza nafsi yangu isipokuwa ni pale ninapoipiga vita nafsi yangu. Kwa hiyo na wewe una wajibu wa kuipiga vita nafsi yako ili kujiandaa kuelekea katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala Faqra'u ma tayassara min alquran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu, ninakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala mambo mengi sana yanaweza kupatikana katika masalihi ya dunia na akhira. Al-Imamu Ali ana maneno anasema, alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra walhuta fil bahr faman dhanna anna ar-rizqa yati biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri. Haya ni maneno ya al-Imamu Ali. Imamu Ali anasema, alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan, jilazimishe ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kumcha sana Allah subhanahu wa ta'ala iwapo utakuwa ni mtu uliyoghafilika. Kuna watu wameghafilika katika sala la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yeye katika mambo ya kheri humkuti zaidi ya sala, hana jambo jingine ambalo anatakiwa kulifanya. Anaona kuna umuhimu wa jambo fulani kulifanya, yeye haoni, akiswali inatosha tu katika mazingira kama haya. Sasa Imamu Ali anasema, alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan, jilazimishe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa ni mtu mwenye kujisahau. Taqwallahi ni nini? Taqwallah ni katika majambo ambayo ukitazama katika aya nyingi ambazo mwishoni zinaeleza masala mazima ya uchamungu, utakuta ni aya nyingi ambazo hazielezei swala katika mazingira kama haya. Maana yake tuswali sana, maana yake tufanye khairati nyingi sana sana bila kudharau. Hapo ndipo ambapo tunaweza kufika katika daraja ya uchamungu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, tumekuwa tukiulizwa sana sana katika masali ya aina kadha. Kuna mtu ambaye yeye amefunga Ramadhani au katika Ramadhani iliyopita alikuwa mgonjwa, amekuwa na maradhi ambayo hawezi kufunga, ikambidi mtu huyu ale, na ndiyo uchamungu unavyosema, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yoyote atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, anaumwa, tena neno likaja maridan. Maridan maana yake ni ismul fa'ili ala wazni, yani ismul fa'ili ala sighati almubalagha. Tukisema ismul fa'ili ala sighati almubalagha, maana yake atakayekuwa mgonjwa sana, sio mgonjwa anaumwa tu, yani maradhi kidogo. Kuna mtu mwingine amepata jeraha katika kidole, anasingizia eti yeye ni mgonjwa na hawezi kufunga katika mazingira kama haya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema faman kana minkum maridan. Ikija neno maridan, ismul fa'ili ala sighati almubalagha, maana yake awe mgonjwa kweli kweli, mgonjwa sana, ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Faiddatun min ayamin ukhra, basi inatakiwa huyu atalipa katika masiku yajayo. Sasa ikatokea watu wameumwa, lakini baada ya kuumwa wakapona. Baada ya kupona hawakufunga katika yani ule mwezi namna ambavyo walivyowapita hawakufunga. Wamekuja kutanabahi, zimefika siku chache tunaingia katika mwezi wa Ramadhani mwingine. Maswali ambayo tunaulizwa sana mara kwa mara, sasa tufanyeje? Hili ndio swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kwa mara. Sasa mimi nitakuletea biidhnillah subhanahu wa ta'ala maneno yaliyosemwa na maimamu wote wanne.
Alafu wewe utatazama wapi mahala ambapo utaona hapa kwangu mimi pana wepesi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi ya mtu yoyote kwa kuiwekea sheria ngumu sana, bali kila penye ugumu Mwenyezi Mungu ameweka na wepesi wake katika hali za aina kadha. Sasa hili swali tunasema dhahaba almalikiyatu washafiiyatu walhanabila. Alimamu Shafi'i, Alimamu Maliki na Imamu Hanbal, hawa wamelijibu swali la namna hii, ila annahu in kana mufritan fa inna alayhi alqada ma'a alfidya. Wao wanasema wamelitolea fatwa swali hili, wanasema iwapo ikiwa kama mtu ambaye amepitwa na mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya ugonjwa, baadaye mtu huyu akapona, hakufunga mpaka inakuja inakutana na Ramadhani nyingine, fa inna alaihi alqada'u ma'a alfidya, basi huyu mtu atalipa pamoja na kutoa fidia. Yani utakuwa unafunga, lakini pamoja na kufunga unatoa na fidia katika hali za namna hiyo. Nini hiyo fidia? Wakasema wahiya it'amu miskin an kulli yaumin, nayo ni kumlisha maskini kila siku, kwa sababu umefanya uzembe, umepona, haukutaka kulipa deni katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni penalty maalumu hii kwa sababu ya uzembe ambao wewe umeufanya katika hali za namna hiyo. Wajaa dhalika, na hayo yote yameelezwa katika mazingira kama hayo, wakitoa ushahidi katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu fi rajulin marida fi ramadana thumma sahha wa lam yasum hatta adrakahu ramadanan ukhar, katika mtu mmoja ambaye yeye aliumwa akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kisha baada ya hapo akapona, na baada ya kupona kwake walam yasum, na hakufunga hatta adrakahu ramadhanun akhar, mpaka Ramadhani nyingine ikamkuta tena akiwa mzima na hakufunga katika hali za namna hii. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yasumu alladhi adrakahu wa yut'im an al-awwal likulli yawmin muddan min hintati likulli miskin fa idha faragha fi hadha sama alladhi farata alayhi. Kwa atachokifanya huyu bwana ni katika umwezi wa Ramadhani kwa mujibu wa madhhabi ya al-Imamu Maliki, Imamu Shafi'i na Imamu Hanbal, wao wanasema huyu mtu atafunga mwezi wa Ramadhani, lakini katika umwezi wakati anafunga atakuwa anatoa fidia ya kumlisha maskini katika kila siku, na mwezi unapokwisha ataendelea kufunga katika ule, yani akilipa sasa katika ule mwezi ambao uliompita. Haya ndiyo maneno yaliyosemwa na wanavyoni hawa. Utafunga hali ya kuwa unatoa fidia, lakini wakati unafunga na unatoa fidia, wakati huo ukimaliza utafunga na zile siku ambazo ulizoachia katika mwezi au katika mwaka ambao uliokupita katika hali ya aina kadha. Lakini kadhalika vile vile haya ni madhhabi ya maimamu watatu, Maliki, Shafi'i pamoja na Hanbal. Lakini madhhabi ya al-Imamu al-Hanafi, Hanafi kidogo ametofautiana nao katika mazingira kama haya. Yeye anasema falau jaa ramadhanu akhar walam yaqdi al-fa'id qad qaddama sawma al-ada'i ala al-qada hatta law nawa as-sawma ala al-qada lam yaqa illa 'an al-ada wala fidyata alayhi bit-ta'khir ilayhi li'itlaqi an-nas wa dhahiri qawlihi ta'ala fa'iddatun min ayamin ukhar. Al-Imamu Hanafi anasema kama mtu itakuwa Ramadhani imempita, yani kwa maana kwa sababu ya maradhi, baadaye akapona, baada ya kupona mtu huyo sasa ikawa inahitajika yeye afunge Ramadhani, kwa sasa tayari kaishapona, akawa hakufunga mpaka ikaja ikamkutia Ramadhani nyingine. Yeye anasema katika mazingira kama hayo, qaddama sauma al-adai, na yeye atatanguliza saumu ilokuwepo, kwa maana hii saumu ya mwezi wa Ramadhani huu atatekeleza hiyo kwanza.
Ala alqada hatta law nawa sawma anil qada, hata kama atakuwa katika nia zake yananuia qada, lakini hii inaitwa ni saumu ya ada, yani saumu ya kutekeleza katika hali za aina kadha. Lam yaqa illa anil ada wala fidyata alai. Na akasema katika hii ambayo anafunga tunaita ni Ramadhani ya kutekeleza, hatakiwi kutoa fidia kwa sababu hii ni Ramadhani anayefunga kwa kutekeleza, hatakiwi kutoa nini? Fidia katika mazingira kama hayo. Kwa nini? Akasema bitaakhiri ilaihi liitlaqi nasi, hatakiwi kutoa fidia kwa sababu nasi ya aya inasema hivi, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra. Anasema aliyekuwa mgonjwa au akiwa safarini atalipa katika masiku mengine ile saumu ambayo yeye imempita katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hapa kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kauli ambayo maimamu watatu wanasema atafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa anatoa fidia, alafu baadaye atamalizia zile siku ambazo zilizompita au ule mwezi ambao yeye hakufunga katika mazingira kama haya. Kauli ya pili ya kwamba atafunga kama kawaida, alafu baada ya hapo sasa atakuja atafunga ule mwezi wa Ramadhani ambao uliompita katika mwaka ambao uliompita, tena atafunga vizuri bila tatizo la aina yoyote. Huko sasa anapofunga ndio atatolea fidia huko katika mazingira, asitolee hapa, kwa mujibu wa al-Imamu Hanafi katika hali ifuatayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni katika miongoni mwa masali ambayo tumekuwa tukiyapokea sana na yamekuwa yanaulizwa mara kwa mara. Nafikiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa uchache tutakuwa tumefahamika na tumeeleweka. Ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu إن الله سبحانه وتعالى يأمرنا بالصلاة على النبي فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإيتاء ذي القربى، يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة إن الصلاة.